Justice reigns. Justice has its fruits. And the fruits are love, peace and self-control. Mahala popote ukitaka amani, weka haki. Na ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Ukitaka nchi iwe, Mungu ataitumia Tanzania siku za mwisho. Liko jambo kule mbele linakuja. Mimi bahati nzuri sasa ni mwanasiasa na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini pia nina macho. Mtu anaweza kusema Gwajima anasema una macho, sasa unachanganya kwenye secular politics na secular leadership na mambo ya kiroho. Ninyi wanasiasa mnakwenda kwa waganga nyie? Au nataka nikumbue? Nyinyi wanasiasa mna waganga. Waganga wanawaambia yajayo. Na wakati mwingine mnahukumu watu, mnapiga watu, mnawatupia watu mbali kwa sababu ya mambo yajayo. Mimi sasa naweza kuona yajayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninaweza kuona. I can see what comes in the future by the power and the inspiration of the Holy Spirit. Naweza kuona. Na naweza kuona kwamba CCM, chama changu, kama mtaamua kusonga mbele tu pamoja na kilio cha wananchi, mkakiignoa, mkakidharau, mkasonga mbele tu, kule mbele tutaanguka. Narudia tena, kule mbele tutaanguka. Na maneno haya kwa sababu yako hai leo nimeyasema, tarehe ya leo mtakuja kuniambia. Na mtakapoanguka hakuna kitakachowatoa pale mlipoangukia mpaka kwa neno langu tena. Kwa sababu aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mimi ni washauri kwamba ni vizuri sana kujifunza kusikiliza maneno yanayozungumzwa ili kwamba mambo yenu yawe vizuri. Lengo la kila taifa ni ustawi wa wananchi wake. Kila taifa lengo lake kubwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo viongozi wangu hawa, msinyamaze. Narudia tena, msinyamaze. Sasa ushauri wangu sasa kwenye mamlaka. Nataka kutoa ushauri sasa. Ushauri wangu kwenye mamlaka sasa hii twende vizuri. Nikishauri mimi, bahati mbaya sana, unajua, nafikiri watu wote wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia, kwa sababu unaweza kuwa una akili alafu hujui kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaweza kuzitumia au wanajua kuzitumia, mtanielewa kwamba ushauri huu nitakuwa na mshauri nani? Nchi kwa mujibu wa katiba vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi, polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoa, nchi kwa mujibu wa katiba vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu independent ability, a semi-autonomy capacity ya kuweza kureason na kutoa maamuzi fulani ya kuziendea mamlaka. Wamwendee aliye kwenye mamlaka ya ofisi ya rais, sio lazima wawe Samia. Watu wengine wajinga, kila ukisema rais wanakimbia Samia. Rais ni taasisi. An independent ability, a semi-autonomy capacity ya kuweza Nimetetea dira ya taifa kwa sababu ili nchi iendelee inahitaji kuwa na maono. You cannot develop without a vision. The Bible says without vision people perish. Lazima uwe na maono. Maono ni dira ya taifa, mwelekeo wa taifa, agenda ya taifa, kwamba taifa linaanza kuona miaka 100 ijayo. Na hata hii tuliyopitisha hii ya miaka 25 ni ndogo, tunatakiwa tuwe na miaka 50 mbele au miaka 100 mbele. Hakuna taifa duniani lililoendelea kwenye regime moja. Narudia tena, hakuna taifa duniani limeendelea kwa regime moja au mbili au tatu nne. Kunakuwa na vision. Anaingia rais A, anatimiza vision hiyo hiyo. Anaingia rais B, vision hiyo hiyo. Anaingia rais C, vision hiyo hiyo. Anaingia rais D, vision. Lakini sisi shida yetu, unaona, kwa mfano nikurudia tu, nishawahi kusema haya. Anaingia rais wa kwanza, anasema viwanda, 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 Mwalimu Nyerere. Anaingia rais wa pili, Ali Hassan Mwinyi, sio mbaya, hasemi viwanda, anasema ruksa, kitu tofauti kabisa. Anaingia rais wa tatu Benjamin Mkapa, anauza vile viwanda vilivyoanzwa na Nyerere, ameuza, amebinafsisha vyote vyote vyote. Na kwenye kitabu chake Mkapa anakiri kwamba kati ya makosa aliyofanya ni kubinafsisha viwanda bila kuweka proper supervision. Anakubali na alikosea, lakini viwanda vishaondoka. Anakuja kuja Kikwete, naye ana jambo lingine. Anakuja kuja Magufuli, anaongelea tena Tanzania ya viwanda, viwanda vile ambavyo mwenzake aliviuza anang'ang'ana kuwa navyo. Anakuja kuja Magufuli, yeye mwenyewe anasema hapa kazi tu, naye uelekeo tofauti. Kuja kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake. Utafika? Mimi nikuulize, utafika? Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kusimamia vision ya nchi. Haki itendeke kwa mkono wa sheria. Mtu anayedai haki awe na ujasiri wa kuipata haki yake wakati wowote. Kilio cha watu wanyonge wasio na wa kusimamia kiwe dhahiri katika nchi ya Tanzania. Ni muhimu kweli kweli. Sasa nashauri mambo yafuatayo sasa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, Mimi nitarudi tena ndani ya siku 10 zijazo, nitarudi hapa, nitasema neno ambalo wote mtaajabu. Narudia tena, kwa sababu makanisa yamefungwa unjustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote, we are not notified. Tulikuwa kwenye ibada tu ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa, hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada injustly. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa ile baada ya kufuata taratibu, lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa ujanja ujanja. Why? Na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa. Jambo la pili ambalo nashauri, serikali kwa mamlaka yake kupitia DPP kutumia kifungu cha sheria namba 91 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo sheria hii inampa mamlaka DPP absolute authority ya kuamua kumwachilia yoyote ambaye kesi yake haijahukumiwa. Tumieni mamlaka hiyo kumwachilia Lissu. Lissu mwachilieni. Siseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lissu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa babangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating, halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa, hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe. Aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutakiwi kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyozidi. Wazungu huwa hawapotezi resources, na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, achilieni. Unajua kisiasa, naongea kisiasa, unaweza kuwa na hofu tukimwachilia Magufuli. Huyu aligombea wakati wa Magufuli, Tundu Lissu. Tundu Lissu ana harsh statements, zungumza yake yeye ana maneno makali makali, hana neno la kupoza hata moja. Alizunguka nchi nzima wakigombea urais pamoja na Magufuli 2020. Alisema kila kitu, angalia kwenye YouTube. Magufuli akamwacha tu, akasema, baadaye Magufuli akashinda uchaguzi. Imetoka hiyo. Mwachieni na chama chake wafanye reform. Na bahati nzuri sasa hivi kuna advantage, wagombea urais wengi, yuko wa ACT anagombea, wako si wangapi sasa hivi wanagombea, kama wanne au watano. Wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa ni wengi, CCM tutashinda.
Hakuna haja ya kumretain mtu namna hiyo, haipo haja. Watu wote kwenye mioyo yao kuna kitu wanawaza. You don't do that. You don't do that. Nikupe mfano ambao ni hatari na shauri. Uko naye huyo mtu sasa amemeza risasi 16. Na kwa mjibu wa madaktari kuna risasi nyingine hiyo kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa. Kwa sababu wanadamu huwa hatujui. Hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kafa. Amekufia mkononi. Wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na kuuliza mimi naye kushauri, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na baada ya yeye kufa viongozi wa dini watasemaje? Wananchi watasemaje? Familia yake itasemaje? Nchi itakuwaje? Huwezi kuriski na mambo ambayo you can handle. Mimi nashangaa washauri wengine, unashaurije mambo ya namna hii? This is very simple. Mwachieni huyu aje mobilize na chama chake, waje kwenye mapambano na vyama vingine, wakutane na sisi, tunawapiga. Biashara inaisha na nchi baada ya hapo wameshindwa kwenye box la kula. Nchi inakuwa murwa na salama. Unaogopa nini? Kwa mimi nashauri.